Mradi huu unafidi programu ya taasisi ambayo ni programu pia ya serikali ya kuzalisha embryo bora zitakazoboresha consumption za ng'ombe nchini. Sasa niende moja kwa moja kwenye swali tofauti kati ya uhimilishaji, umuhimu wake na uhawilishaji. Uhimilishaji AI, uhawilishaji MOIT, yani multiple ovulation embryo transfer. Uhimilishaji ni teknolojia ambayo huko zamani ilikuja kutengenezwa mahususi kwa ajili ya kuvuna ule uwezo wa uzalishaji ulio ndani ya madume. Kwa mfano, dume akipangiwa kundi la majike kwa msimu wa upandishaji, utakuta jike mmoja atapandwa sio chini ya mara tatu ili kuhakikisha yule jike anashika mimba. Sasa na kila dume anapopanda anatoa mbegu nyingi sana kwa kila attempt anayopanda jike. Kwa kuzidisha kwa mara tatu na kutoa upotevu mkubwa wa mbegu. Ndio maana sasa AI, yani uhimilishaji, ukaletwa. Maana ule mwago mmoja wa mbegu dume akipanda unatengeneza dozi za mirija 500 ambayo inakuja kupandisha majike 500. Kwa hiyo unakuta kabisa kwa kutumia njia ya uhawilishaji mkamuo mmoja wa dume unatosha kuhudumia ng'ombe 500. Kwa hiyo unatumika vizuri ule uzalishaji wa dume.
Kwa hiyo kama wizara, maanake sasa tutakaa karibu na hawa waweze kueleza kwamba wanataka kufanya nini site. Na hili ni kwa taifa. Tafiti zetu kwa wizara yetu inabidi tuangalie kwamba wananchi wanataka nini na tuwasaidie sasa kuelekea kukidhi mahitaji ya wananchi. Tafiti zingine hatuzidiscourage, lakini lazima tuende pia na national goal kwamba nchi yetu inahitaji nini. Mfano wa Tanzania wanahitaji kupata ng'ombe wazuri wa maziwa, wanahitaji ng'ombe wazuri wa nini, wa nyama. Lakini pia hapa kuna maeneo makubwa sana, hata kwenye mikoa mingine tuna maeneo makubwa sana, tumeyatumiaje? Kwa hiyo nimeongea nao pia wenzetu hawa wa TALIRI na LITA pia tumepeana maelekezo wakae chini waangalie wanatumiaje haya maeneo ili kuzalisha mitamba, lakini pia kukava soko la Dodoma, mahitaji ni mengi. Mfano hata kwa upande wa kuku, soko la Dodoma pia ni kubwa sana, lakini mji mkuu wa serikali huu mahitaji ni mengi, lakini wananchi kwa ujumla Tanzania nzima wanahitaji ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama ambao ni bora, ambao tunaweza tukafuga kisasa. Kwa hiyo ziara yangu hii ni kuweza kuona kwamba tafiti hii imefikia hatua gani. Bahati mbaya au bahati nzuri, sasa sijui niiteje, iko kwenye hatua ya awali sana. Kwa hiyo tutaitana, tutapeana maelekezo kwamba kitu gani waboreshe ili mwisho wa siku hii tafiti iweze kuwanufaisha Watanzania. Yeah. Taasisi zetu zote lazima wajiendeshe kibiashara, kwa sababu huwezi ukaniambia una hekta zaidi ya 8,000 alafu una ng'ombe 700. Ni kitu hakieleweki. Lakini pia huwezi ukawa na manpower ya wanafunzi umekaa nao labda LITA, lakini una mifugo wachache sana, ambao kimsingi hayo maeneo tungeongeza mifugo mingi sana, hizi taasisi zisingeweza kulalamika matengenezo, mabweni, lakini pia zisingelalamika vifaa vya utafiti, zisingelalamika miundombinu. Kwa hiyo kwa wizara hii tutakaa nao hawa viongozi wetu wa taasisi hizi tuambiwe wajiendeshe kibiashara, kwa sababu tuna rasilimali kubwa ya ardhi, tunaitumiaje? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kimsingi tutakaa kwa level ya wizara na kuyaweka sawa. Hatutegemei kwamba mtu ana maeneo makubwa hivi, ana malisho mazuri, alafu anataka tumpatie hela za matengenezo ya magari. Hatuwezi kusafiri na watu wa jinsi hiyo. Kwa hiyo tumewaambia wakae chini, watengeneze kazi zao ziweje, lakini kubwa waendeshe kibiashara na wafanye faida baada ya kutegemea serikali iwaletee fedha. Yeah.
Gekul Pauline, naibu waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na ina mawanda mapana kwa maana malengo ya ziara yake. Mimi nagusia matatu ambayo nimefaidika nayo sana. La kwanza ni hili la dhana ya taasisi za mifugo na vyuo vya mifugo kujiendesha kibiashara. Na nimesema hata katika maelezo yetu ya awali ni kwamba wakati mwingine unastaajabu hivi saa 5 ya asubuhi upate maziwa hapa Mpwapwa na una vyuo ambavyo vinahusika na tasnia hii ya mifugo. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo amelizungumza kwamba lazima waonyeshe relevance yao na uhalisia wao, uwepo wao kwa baadhi ya manufaa mara moja ambayo wanajamii inaipata, lakini pia in the same process kwa kufanya hivyo nao pia wanapata kipato cha kujiendesha katika baadhi ya mambo. Nafikiri ni la msingi. Jambo la pili ambalo amelizungumza vizuri ni hili la kwenye tafiti. Sasa zipo tafiti ambazo zinafanywa kwa malengo ya ndani ya nchi na vipaumbele vyake, na zipo tafiti ambazo zinaanzishwa na wahisani na wafadhili kwa tafiti kwa madhumuni ya Masomo, watu kupata PhD na kadhalika, hata kama mara zingine hazina kipaumbele au relevance kubwa sana kwa nchi yetu, kwa maana changamoto tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ni rai yangu kama alivyoongea Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba hebu tuwe kwenye nafasi pia ya kuwa na vipaumbele. Nini vipaumbele vyetu na nini matarajio ya Watanzania kupitia ilani ya CCM, kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais anapozindua Bunge, lakini pia kupitia mpango mkakati wa maendeleo wa taifa letu na strategic plan ya wizara. Kama tuna vipaumbele vya kuwa na mitamba wengi wa ng'ombe wa maziwa, hebu tujielekeze kwenye hilo kwenye tafiti zetu ili tujibu hiyo kiu na matarajio ya Watanzania.